Yes, karibu sana kwenye graduation katika shule ya Mount Kibo. Kwa hiyo ndugu mzazi, leo ni siku bora sana. Leo ni siku ambayo tulikuwa tunaisubiria sana. Watoto ambao wametoka huku nasari wamejengwa katika misingi mizuri sana ya elimu. Kwa hiyo ndugu mzazi, leo ni siku ambayo tulikuwa tunaisubiria sana kwa hamu. Watoto wamekaa miaka 3, wameanzia baby mpaka kufika hapo walipofikia na wanajiandaa kuanzia darasa la kwanza. Kwa hiyo ndugu mzazi, hii ni mahafali yao kama unavyoona mambo yalivyopendeza. Tunataka tuanze kabisa na sisi kwa kweli leo tutakuletea, sio wengine ni wale wale TJ Online TV. Karibu sana Mount Kibo, ni sehemu sahihi, ni mwanga pia wa mwanao. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona nyuma yangu niko na sasa kani waulize siku ya leo wanaisikiaje, wanakumbuka nini? Mambo Ujambo, unaitwa nani?
Poa.
Unaitwa nani?
Kale.
Unaitwa Karen. Sogea kidogo, sogea kidogo. Wewe mahafali yako ya nasari ilikuwa mwaka gani? Ushasahau au umevurugwa na furaha? Wewe unakumbuka kwako ilikuwa lini?
2023.
Je, ya kwako ilipendeza kama hii ya leo au hii imezidi zaidi kupendeza zaidi?
Imezidi.
Imependeza zaidi. Na umejiandaaje sasa?
Vizuri.
Umejiandaa vizuri. Una chochote cha kuambia rafiki zako ambao wanakuwa wanatoka baby wanaingia darasa la kwanza?
Congratulations.
Sawa. Ndugu mtazamaji, hawa ni wale ambao walipita hii level na sasa hivi wako level za juu.
Hii ni shule ya Mount Kibo ambayo kimsingi imeanza zaidi ya miaka 24 iliyopita. Shule hii ilianza mwaka 1996 na katika kuanza kwake ilianza ikiwa na wanafunzi wachache sana, hata miundombinu ilikuwa ni michache, lakini sasa mpaka ninapoongea hivi shule hii imekuwa sana kimiundombinu, lakini zaidi sana imekuwa sana kitaaluma, na hata wazazi ambao kimsingi wamekuwa wakiwaleta watoto hapa wamekuwa wakishuhudia watoto wao wakiwa wanaonyesha mabadiliko makubwa sana ya kitaaluma. Kwa hiyo ukimleta mtoto Mount Kibo kwa mfano, hao watoto wanao graduate siku ya leo wote kabisa tunatarajia wataenda kuanza shule ya msingi mwaka 2025 kwa kuwa mambo ambayo wameyasoma pale wakiwa nasari wamejifunza vizuri na wanaweza kufanya vitu vingi, ukiachilia mbali kusoma na kuandika, they can do a lot of things. Kwa hiyo tunajivunia sana kuwa na watoto, kuwa na wanafunzi wa namna hii na timu kubwa ambayo inawaongoza watoto kule nasari, wanawaelekeza watoto kwa vitendo na hata nadharia. Kwa hiyo watoto wetu wameendelea kufanya vizuri sana, ni waase wazazi na watu wengine walioko huko sehemu mbalimbali hususan Dar es Salaam, basi jitahidi kutafuta shule ya Mount Kibo ipo wapi, ili kusudi uweze kumleta mtoto wako uweze kuona utofauti wa kile ambacho mtoto anajifunza katika shule hii. Si tu kwa nasari, lakini hata kwa shule ya msingi watoto wetu wamekuwa wakifanya vizuri sana. Matokeo yetu ya mwaka huu 2024 kwa darasa la saba, watoto wetu walikuwepo 134, wote wamefaulu. Na sio tu kufaulu kwa kawaida, wamefaulu kwa zaidi ya ufaulu wa daraja la juu, daraja la A, watoto 125, na watoto sita tu ndio waliopata wastani wa alama B na watoto watatu wamepata wastani wa alama C. Lakini katika mtazamo wa ujumla wa kufaulu, darasa hilo zima lote wameweza kufaulu, na ninaamini wengi wao na kama sio wote kabisa wamekwisha kupata hata shule za kwenda kujiunga huko na watachaguliwa pia hata na shule za serikali. Kwa hiyo niendelee tena kuwahamasisha wazazi mlioko huko maeneo mbalimbali, basi fikeni shule ya Mount Kibo, waleteni watoto wenu muje muone utofauti na maeneo mengine na kila ambacho kinapatikana katika shule hii. Asante sana, karibuni sana.
Ndugu mtazamaji, si wengine ni wale wale TJ Online TV. Leo tukiwa katika shule ya Mount Kibo katika mahafali ya nasari. Sasa hapa mbele yangu niko na mwalimu atajielezea yeye ni nani na tutazidi kumfahamu vizuri. Karibu mwalimu. Tungependa kufahamu majina yako na unahusika na nini katika shule ya Mount Kibo.
Kwa majina naitwa Elizabeth Emmanuel Shija. Mimi ni mwalimu mratibu wa elimu kitengo cha awali.
Tungependa kujua katika shule ya Mount Kibo au kama ulivyokuwa mratibu kwenye kitengo cha awali, sijajua watoto gani mnaweza kuwachukua au umri upi au vigezo gani mnachukua mpaka kujiunga katika kitengo chako.
Tunachukua watoto wa umri kuanzia mwaka mmoja mpaka miaka 5.
Na vitu gani ambavyo unaweza kumwambia mzazi anaofuatilia TJ Online TV kuwa mtoto wake akimleta katika shule ya Mount Kibo atafaidika au atajengeka zaidi?
Tunapenda kuwaambia ndugu watazamaji, unapomleta mtoto Mount Kibo umemleta sehemu salama. Sisi tunakuundia mtoto wako, tunampa foundation iliyo bora ambayo itamsaidia kutoka elimu ya awali mpaka elimu msingi na kujitegemea hapo baadaye.
Na huwa kuna elimu ambayo mnatoa ya vitendo au ni elimu ya darasani tu? Maana mtoto anavyokuja mdogo, naamini sidhani kama anaelewa kitu chochote. Hiyo kwenye hilo eneo huwa mnafanya njia gani kuwajenga watoto kielimu na hata kivitendo pia?
Watoto wanapokuja kwetu wanajifunza katika, kwanza wanajifunza kwa kutumia milango yao mitano ya fahamu, wanajifunza kutengeneza vitu mbalimbali, wanajifunza kusoma, kuandika, kuhesabu. Mtoto anapotoka kwetu anajua hivyo vitu vyote: kusoma, kuandika na kuhesabu.
Ndugu mtazamaji wa TJ Online TV, kama tulivyomsikia Mwalimu Eliza kuwa mtoto anajifunza milango ile mitano ambayo misingi yake mitano. Naamini hivi vyote alivyovisema hapa Mwalimu Eliza tutaenda kukutana navyo kwenye mahafali yao. Naamini nategemea ndugu mtazamaji utaviona vyote ambavyo amevisema vya matendo, elimu, kila kitu. Kwa hiyo kuwa nasi, fuatilia nasi kwa haya yaliyotokea. Naamini Mount Kibo ni msingi imara. Mount Kibo ni chombo imara kwa mtoto wako. Naamini ukimleta Mount Kibo umemtengenezea mwanga, umemtengenezea njia ya mafanikio, na sio ya kielimu tu, hata kwa haya mambo amesema Mwalimu Eliza yamenivutia sana. Kwa hiyo ndugu mtazamaji wa TJ Online TV, kuwa nasi mwanzo mwisho wa tukio hili. Naamini utafurahia, naamini utajifunza, na mwisho wa kitu utamleta mtoto wako Mount Kibo na patakuwa sehemu sahihi kwa elimu. Na mtu wenu unasemaje hapo mwalimu? Samani.
Elimu ni mwanga.
Elimu ni mwanga. Elimu ni mwanga wa mtoto wako, elimu ni mwanga wa maisha, elimu ni mwanga katika jamii yote ambayo inamzunguka. Kuwa nasi TJ Online TV. Asante sana Mwalimu Eliza.
Kibo School, our love is our school. Pupils are taken care. When you see them, are always happy. Nursery pupils are taken care. When you see them, are always happy. Mount Kibo School, Mount Kibo School, our love is our school. Mount Kibo School, Mount Kibo School, our love is our school.
Jamani, hata makofi jamani, wazazi na nyinyi mnachukua tu na makamera yenu jamani, wazazi. Asante sana.
Yellow color. I welcome to my fellow pupils to explain more. Thank you.
Jamani, hata makofi jamani wazazi.
I take yellow color and blue color.
Acha tumuone mwanasayansi. Aha.
You get green color, which is secondary color, which is green color.
Wow, makofi na vigelegele jamani. Once you take blue color plus yellow color, you get green color. Wow. Next. Aha.
I take yellow color and red color.
Aha. Let's go. Yellow color plus red color. The result is
When you mix, you get secondary color, which is orange color.
Wow, makofi na vigelegele wazazi tena. Aha. Next.
My name is Legan. I take red color and blue color.
Mhm.
I've made up my mind, not turning back. I've made up my mind, not turning back. I will follow Jesus Christ every day by day.
Oh. Let us see the result now is.
Turning back. I've made up my mind, not turning back.
Oh.
I